你照顾好傅红雪。
Naam, basi tunasonga mbele na sehemu ya 48 hii hapa, kitu naita Edge City. Kama kawaida ni kutoka Wakali Kwanza Production, nikiwa na timu kubwa tu, niko na Big Boss Bangata chali yangu wa faida kama kawaida kutoka Tanzania, Dar es Salaam, aye sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi za Tanzania.
抓马芳。
Niko pia na R2 Studio sambamba kabisa na mkali wangu wanamuita DJ Sula. Aye DJ Nasoro kama kawaida akizidi kutuwakilisha pande zile za Manyoni. Wote kwa pamoja tukwambia big up sana, tuko pamoja tena tukizidi kuwakilisha katika moja na mbili. Naam. Kama kawaida ngoma inazidi kusonga mbele, tukizidi kulisongesha. Wakati wa binti akiwa amejitokeza kwa ajili ya kutaka kumsaidia mtaalamia ili kujua mambo yanakuwaje.
但如果你真的想我下什么，
Anataka kumsaidia babake. Binti anasema ni bora ni uwe, lakini binti hakuwa mwema sana kwa upande wake. Sije kumsahau pia mchezo Video Library sambamba kabisa na mzee wangu Mr. Rich Suleiman Kisauti kutoka Pemba, bila kumsahau Efron Move Star kutoka Mwanza sambamba kabisa na chama kubwa, bila kusahau pia Home Video Library, Mali Ngumu Video Library kutoka Sengerema, Big Boss tuko pamoja chali yangu Bangata kutoka Singida pale pande zile na Manispaa opposite na Manispaa ya Singida ndiko unakoweza kupata huduma hizo. Binti akamzuia mtaalamia asifanye chochote kwa sababu ni babake. Mama anasema chinja wote hao, acha kuremba, unamwacha wa nini? Anataka wafe wote, mtu na binti yake.
我傅红
Akaambia umekosea sana Fushen, sasa hivi umebadilika, anataka amani iwepo, lakini babako amenikosea. Kitendo cha kumfanyia mamangu hiki alichokuwa anataka kumfanyia, ana haki ya kufa. Kapita naye,
你没想到吧？
ikawa shida tupu. E bwana, ni kisanga. Jamaa alikuja alikula moja bila. Binti akamkobeka kitu mzee. Chai alitaka apite naye na hiyo shingo. Mzee nani? Da, baba kuamini hii kitu inakuwaje? Binti yake akamwokoa. Akaambia kama unataka kuniua niue. Lakini ukweli ndio huo. Alikumbuka mambo mengi aliyofanya na binti. Leo binti ameamua kumfanyia hivi. Hakika ilimuumiza sana.
你最后一次，不要杀我爹。
Aliumia sana. Da. Baba hakuamini kama ameweza kusalimika. Sasa baba binti mama alichukia kweli kweli. Akaambia chinja huyo. Sangapi baba hajachomoka na kimbia. Huu mziki wadogo hauwezi. Huyo anasepa. Binti ashamkobeka mtaalamia panga.
你这是干什
Sasa wakati huo Sensa anasema unaona, nilikwambia mtoto wa mwanaharamu huyo.
么的机会？
Angalia sasa kinachokupata. Ni kitu kibaya. Hakika hata binti aligundua kweli alichofanya ni mwanaume anayempenda. Mama anasema si nilikwambia? Si nilikwambia mtoto wa adui yako huyo, ulikuwa unamremba remba, tizama kilichokupata. Binti ameona bora jamaa mkate panga wafe wote. Potelea mbali. Halo. Jamaa alishindwa kufanya hivyo. Hii ni kwa sababu alikuwa anampenda sana mwanamke huyu. Akimuona nafikiri inakuwaje? Alikuwa anampenda sana binti huyu. Hakika huwezi amini. Yap. Akaambia nenda, ondoka. Sepa. Binti ilibidi aondoke maanake jamaa ana hasira kweli kweli. Mama amechukia kwa nini akamwacha. Wakati huo Sensa akaruka namna hiyo. Jamaa maumivu anayesikia, panga bado zinatembea. Halo, watu wanapeana mambo si mchezo. Kina Dingling, kina Ekai, watu wanachinjwa si mchezo. Eh bwana. Halo, watu wanapewa mambo mbaya kabisa. Aisa. Wow. Sai. Tazama maneno hayo. Ni shughuli pevu.
是从哪儿钻出来的？
Chai, cheki mambo ya Shensa. Akazunguka kwa mbele. Kudadeki. Anaangalia game jinsi inavyoenda. Wow. Sasa anaangalia nani mshindi hapa. Watu wanachinjana mbaya. Che, binti Dingling naye yuko makini kweli kweli. Panga zinatembea. Sio mchezo. Akaruka katikati hapo. Huyo ndo Shensai. Che. Kamba wewe.
小别离。
Anamfahamu Yubeli. Wewe takula baba huyu. Ha. Shensai ni noma. Akamkwangua panga zote. Limpa kitu. Sasa huyu ndo analeta shida. Yubeli. Sasa huku panga zinatembea. Shensai ni mzee wa kurekebisha ili mambo ikae sawa. Naam. Sasa. Yap. Shensai anawatoboa mbaya. Yubeli alikutana na moto wa kuotea mbali. Kaambia wewe, hakika utanijua. Nakwambia utanijua.
吴掌门，
Kaambia nenda unakwenda, lakini mimi ndo nakwambia utakaa ufanikiwe hata siku moja. Sasa ukileta za kuleta unakula nako, alipigwa za kutosha. Sasa ikae naye ni noma. Huyo ndo Shensai. Binti Dingling anasema timu Sesai, vipi? Nimekuona mtaalam, mambo ulikuwa unafanya si ya dunia hii.
叶开
Akaamba Yekai, wewe unanijua kwamba mimi ni master of the masters.
就在我的手下，
Lakini sasa Ma Kongam ndio tatizo kubwa. Huyu mtu ameleta madhara.
我不会，我不是一个滥杀无辜的人。
Anasema lazima mtu huyo tutatafuta namna ya kumdhibiti kwa sababu ni mmoja kati ya watu hatari sana. Na Fushen amekuwa mzembe sana kiasi kwamba amempa nafasi adui yake kumdhibiti. Mapenzi yanamletea tabu na hii ndio imeleta shida.
我只知道别人作恶不是你作恶的理由。你说的没错，别人作恶不是你作恶的理由。
Anasema usiwe hata na wasiwasi, na imani kabisa haya yatakwenda vizuri tu bila shaka yote.
都多。我今天要送你一句话：总有一天你会发现，道义是这世上最没用的东西，因为当你饿的时候，它会让你更饿；痛的时候，会让你更痛；恨的时候，会让你更恨。
Naam. Sasa huyo mtu ni mtaalamu.
没想到
Kamba nafikiri umeuona mziki wangu.
剑
Umeona kile kilichokuwa kikiendelea. Aya, karuka namna hiyo. Sasa ukapigwa panga kati ya Shensai na Yekai. Hapo sasa. Hey, yeah. Wanaume wa shoka wa Bablai. Si mchezo, ni moto moto. Tazamie shughuli. Damu tu zinamwagika namna hiyo. Twende sawa. Halo. Yekai. Baba la baba. Huo moto si wa kawaida, ni shughuli pevu. Twende sawa. Mkolongoto katembea. Che. Halo. Yap. Na Yekai akapelekwa chini. Binti akaona na anampenda Yekai balaa. Sekunde 0 ashafika.
东西可以使人变得
Che, Shensai ni noma na pekecha vitu mbaya. Anasema mimi ndio pirate wa jangwani. Hakuna wa kuweza kushindana na mimi. Najua kitu ninachokifanya, lazima nipambane mpaka kieleweke. Wow. Sasa wakiitwa na bosi wao ni chapu. Watu wakatawanyika namna hiyo. Cheki jinsi watu wanavyopotea. Huwezi kuamini kama upepo. Shangaa nini? Hapo naye huyu anatweka. Da, wakabaki emte.
Anasema huyo ndio Sensei, namjua vizuri, pakawa peupe, ashasepa. Ha! Cheki vitu vinakuja huko mzee, majabali. Watu waliletewa shida. Yaani ni moto anachomwa hapo mzee. Hii ndio style ya Sensei, kwamba wote wanatakiwa wachomewa hapa. Yaani ni viungu vya pombe kali hiyo. Sasa moto utafuata muda sio mrefu. Kila mmoja ashaoga, kaamba jamani, hapa tunachomwa. Tunachomwa hapa, si unaona? Mioto inafuata saa hiyo hiyo. Kumekucha. Ha, kumekucha. Yaani anachoma wote huko. Utatokea wapi? Hiyo ndio mambo ya Sensei. Alishawatumia pombe kali, sasa anawachoma moto, huwezi amini. Ndio staili yake ya kuua. Anamaliza kijiji chote, yani watu wote wanatakiwa wachomwe. Watu wamechanganyikiwa. Hii kitu inakuwaje? Baba la baba si mchezo. Watu wamechanganyikiwa, hawajui wanafanya nini. Aise, inakuwaje hapa? Da. Sasa kuna milango ya siri huku. Ilibidi ile milango waifungue.
一拐20米。
Anakumbuka Ekai, binti siku moja aliwahi kumuonyesha, akaambia jamani, kuna milango ya siri, twendeni. Alikumbuka, basi ikabidi watu waende kule kwenye ile milango ya siri waweze kutokea pale, kwa sababu Sensei alishaamua kuwachoma moto wote. Kweli pale pote paliteketea, naye akijua amewateketeza wote. Maona mambo, watu ni mtafutano. Naam, aise, inakuwaje hapa? Watu ni kukimbia, tafuta zile njia za siri ili waweze kutoweka hapa. Fungua mlango. Hapo ndio watakuwa wako salama. Watu wakazama ndani namna hiyo. Haiko kweli.
我们杀回去。别张住，他们早有准备，咱们回去等。
Hakuna mtoto aliamini. Sasa zamani huko ndani, watu wakazama huko ndani. Okoa watu wote walioko. Milango ikafungwa. Sasa watabaki na moto wao. Eneo lote likateketea. Naam. Hakika ilikuwa ni kitu kingine. Sasa huku, binti Kuinong bado alikuwa akikimbia huku jangwani. Hajui hata aende wapi. Manake anamjua Sensei ni mtu aina gani. Ni kukimbia masaa yote. Amekimbia mpaka basi. Binti kakacha balaa. Anarudi kule kwenye mji wao. Anarudi kwenye mji wao, anakuta mambo yashaharibika. Wow. Anakuta yani mji wote umeteketea. Hakuna hata mtu mmoja anaishi. Alipiga kelele. Ha. Piga kelele ya hatari. Kuinonga kuamini. Alipiga kelele kusaidia. Wow. Sasa mtaalamia Sensei alitizama akajua ameshateketeza watu wote kule, bila kujua hakuna alichofanya kwa sababu ni nyumba tu ndo ziliteketea. Watu walisepa. Ujumbe uliletwa kwamba tayari kazi imeisha.
叶开他们从那道跑了，
Anasema watu wote wamekufa kule.
让他们去吧。
Sasa tunafanyaje? Tunasonga mbele.
天下都已经，
Anasema mfuatilie yule binti
他们还能跑到哪儿去？
Kuinong, lazima binti apatikane. Kaambia sawa bosi, hiki ndio kikosi cha Sensei. Sensei ni hatari mtu balaa. Moshi ulitapakaa kule pande za jangwani. Lakini wakati huo mtaalamia Fushen yuko na mamake. Mama akiwa na hali mbaya kweli kweli. Unajisikiaje mamangu?
你暂时歇一会儿，找些水来。
Vipi hali yako? Wote wako vibaya, hali ni mbaya, wamechoka kweli kweli. Sasa walishangaa moshi unatoka wapi? Sensei alikuwa ameshateketeza kila kitu, lakini yuko upande wao na alikuja kwa ajili ya kuwasaidia. Ila sasa kile alichokuwa amekifanya Sensei sio kitu kizuri, kuteketeza watu wote kule Na hii sio mara yake ya kwanza. Kila siku anapokuwa kwenye vita huwa anawachomea watu wote, akiona amezidiwa tu anavuta askari wake nje, alafu anachoma watu wote ndani. Mama leo anasema hakika sijui kama nitaishi, lakini mwanangu, mi bado nitaka ufanye kazi moja. Ma Kongam ni adui yetu mkubwa, lazima tujue jinsi gani tutakavyoparangana naye. Hakikisha unafanya kitu ambacho kiko sawa, kabiliana na mtu huyo kwa hali zote.
不要相信任何人，
Hili ndio jukumu kubwa ambalo unalo kwa sasa hivi.
他们是你的朋友。
Ni lazima uhakikishe mtu huyo unakabiliana naye ili kufanya kitu ambacho kiko sawa.
吗？
娘，
Alipiga magoti kwa mama yake akimwomba msamaha. Mwanzo alikuwa hajajua kwamba kumbe binadamu si watu wazuri. Kumbe yale alikuwa akitendeka, yeye alikuwa anachukulia mzaha, lakini mwisho wa siku amekuja kumletea tabu.
是我们的
Wale ambao walikuwa wanaona ni marafiki tena watu wa karibu, wengine mpaka wapenzi, lakini ndio wamekuja kuwa maadui wakubwa kwake.
什么是仇人？
Alimwambia, mwanangu, mi bado nataka nikwambie kitu. Hakikisha unawamaliza maadui zako ili uweze kuishi kwa amani. Ni lazima maadui zako wote wamalize. Hii ndio itakuwa njia sahihi na salama ya wewe kuwa salama, vinginevyo itakuja kukukosti.
把他浇灭。
Nakwambia kabisa, itakuja kukukosti.
娘，我知道了。
Anasema mama, nimeshagundua kitu. Ni lazima nipambane na maadui zako na maadui zangu pia.
可是太晚了。
Hayo ndio ambayo mama alitaka kumwambia. Lazima apambane na hali zote ili kuweza kufanya mambo yakakaa sawa.
但你没有，还让他的女儿给你下了乌云蔽日。
Naam. Wow.
啊，你要去哪儿？
傅红雪，
Akaambia Fu Hongxue, kumbuka nilichokwambia, nini ambacho nataka ufanye kwa sasa hivi.
你还剩下不到
Lazima ufanye yale niliyokuagiza ili kutimiza yale ambayo tumekusudia kuyafanya, tukabiliane na maadui zetu, watu walioteketeza kizazi chetu.
仇人事情，把他们杀了，
Tizama, tumebaki mimi na wewe tu hapa duniani.
再来家来
Nataka ufanye kitu kwa ajili ya wale waliotudhuru sisi. Usikubali kubaki nyuma kwa jambo kama hili. Lazima tutengeneze namna ya kuweza kuwakabili maadui zetu.
后时刻
Sitakubali.
一直陪着你。
娘，我一定会回来，
Anasema nitafanya hivyo kama jinsi ulivyoniagiza.
我会杀了马孔。
Nitahakikisha napambana na hali hii mpaka mwisho. Mama ana hali mbaya kweli kweli. Wow.
就你说的话，每个字。
Anasema sijui mwisho wa siku itakuwaje. Mama amechoka kweli kweli. Yeye kama kawaida anajua jinsi ya kufanya. Alimtizama mama yake akajua huyu ni hasira tu, lakini hayuko sawa. Hali yake si nzuri. Sasa kule kwa Shensai anasema da, na yeye lengo lake hasa lilikuwa ni kutafuta ukaribu na Fushen ili amtume Fushen kwa ajili ya kazi zake, amtumie kwa ajili ya kupambana na Ma Kongam, kwani huyu mtu ni adui mkubwa sana kwa upande wake.
这有千百种酒，也是剧。
Alimwacha mama yake aende ili yeye kurudi tena kumtafuta Ma Kongam. Anasema tutengeneze kitu, tengeneze combination ya kupambana na mtu huyo.
老板，
Akaambia mimi kwa sasa hivi sitaki kupelekwa na mtu, tafanya jinsi akili yangu inavyonituma.
是为做完，
Akaambia kumbuka, mimi ndo nitakuwa bosi wako.
因为我能
Mtaalamu hataki kusikia hizo habari za yeye kuwa bosi au kutumikishwa na mtu yote, hiyo kitu hataki kusikia.
锋芒太过于锐，别人朝内伤了自己，
Lazima wafanye kitu.
谢谢你的忠告，
Mwanaume ana machungu kweli kweli, tena hali yake ikiwa si nzuri. Akaambia unahitaji kupumzika. Yeye kwa sasa hivi hahitaji kupumzika wala kufanya chochote, anataka afanye kweli.
所不。但是你娘是我的表姐，你也
Akaambia sikiliza, unahitaji muda wa kupumzika ili kutengeneza kitu ambacho kiko sawa.
上很多相同的东西，
Ili kufanya mambo yaweze kwenda sawa, ni lazima upumzike, upone, ili tupambane na mtu huyu ambaye tayari ni adui yangu mimi na adui yako wewe pia.
永远为你敞开。
谢谢你的好意。
马
Hili jukumu Ni lake binafsi, na yeye anajua atatumiaje akili yake ili kupambana na hali ile.
你就这么只身前往，
Na hii ndio namna ambayo wao wanaweza kufanya, kutumia utaalamu na utaratibu maalum
该考虑
是他，
ili kutengeneza combination.
你会有百倍于这里的困难。我能帮你，因为我们有相同的目的，走的是一条路。
我自己的仇，我自己报，用不着别人帮。
Naam. Basi Chali ikabidi asonge mbele. Damu nyingi zilikuwa zinamtoka kila anaposimama, ni damu tu inamwagika namna hii. Sensei aligundua huyu mtu alikuwa ameumia sana. Naam. Lakini anasonga mbele akiwa amechoka kweli kweli. Sensei alitamani kuwa na mtu huyo. Mapenzi yanamletea tabu. Huku kijijini watu wanarudi kuja kutizama mji wao, walikuta da mambo yamekwenda tofauti. Hakika ilikuwa hali inatisha, damu zinamtiririka. Hakika watu hawakuamini mji wao jinsi ulivyokuwa. Hii ni sehemu ya 48. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu 49 ya kitu anaita Edge City? Ni kutoka Wakali Kwanza Production, tukizidi kuliwakisha
是钟情难诉
kama kawaida kutoka Tanzania. Wewe tu.
归途，江湖浪，红尘。
Naam. Binti Kuinong na anafika huko anakuta da mambo ndio kama hivyo. Inakuwaje? Usikose sehemu 49 ya kitu anaita Edge City kutoka Wakali Kwanza Production.